Godi, ndugu yangu, draw ya Champions League umeiona namna ambavyo draw jinsi hivyo, Godi, mnatoboa?
Hakutoboa lazima, kwa sababu tulichokuwa tunakihitaji sisi ni kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Ili ufanye vizuri ni lazima pale ambapo umeingia kwenye hatua ya makundi, kwanza ujihakikishie kupata alama 9 kwenye kiwanja chako cha nyumbani. Lakini kwa ubora wa Young Africans kwenye michezo ya ugenini kwa miaka hivi karibuni, nadhani mmejishuhudia wenyewe, sio kitu ambacho tunakizungumza kwa ajili ya kujisifia, ni kitu ambacho kipo na data zinazungumza. Yanga ndio timu pekee ambayo imeshinda michezo 6 mfululizo ya michuano ya kimataifa ugenini. Kwa hiyo tumewekwa kwenye kundi ambalo tulikuwa tunataka kuwepo kwenye kundi ambalo watu watasema kwamba tumewekwa kwenye kundi gumu, alafu sisi tunatoboa kwa timu yetu ubora tuliokuwa nao. Kundi lina bingwa wa CAF Champions League mtetezi, kundi lina unaweza ukasema yule Bolos Jaji sio timu ya kuidharau, ni timu nzuri kutoka kwenye ardhi ya Uarabuni, na ndio kundi pekee ambalo lina Waarabu wawili ambao wanajiweza. Achana makundi mengine, yani kundi pekee lenye Waarabu wanaojiweza ni ile, alafu lina Yanga, alafu ndo lina yule Mgana. Kwa hiyo tumewekwa kwenye kundi gumu, kundi zuri, lakini kwa sababu tuko bora, tuna timu nzuri, sisi ili kundi tunatoboa.
Godi, tuombe Mungu au mnajiamini na kikosi chenu?
Kaka, kuna vitu vingine vya kuomba Mwenyezi Mungu, lakini vingine vyenyewe vinajiendesha. Yaani Mwenyezi Mungu amewaachia wenyewe, napo kama mwanadamu uwe na uwezo wa kuviendesha. Lakini kwa kundi ambalo tumewekwa, mimi nakwambia tumeshinda michezo 6 mfululizo ya ugenini. Na katika hiyo michezo 6 ya mfululizo sio kwamba tumeshinda kwa Waswahili tu, tumeshinda na kwa Waarabu pia. Yaani tumemfunga USM Alger ugenini finali. Tumemfunga US Monastir hapa home, tumemfunga Mwarabu Club Africain kwao. Si unanielewa? Kwa hiyo yani kushinda ugenini hilo ni jambo ambalo tunalimudu, lakini uwanja wetu wa nyumbani pia siku hizi tunalinga nao kwa sababu tunao uwezo wa kumfunga mtu yoyote akija Benjamin Mkapa. Lakini kubwa kuliko lote, mimi nakutolea mfano mdogo tu.
Ndio.
Sisi tumecheza finali na USM Alger ugenini kwenye uwanja wao wa nyumbani nani wale USM Alger tukamfunga, lakini USM Alger sikacheza na National Ahli. Ahli kafanywa kwenye Super Cup.
Kafunga.
Saa hizi tunavyoongea mimi na wewe, USM Alger anashiriki michuano gani?
Shirikisho.
Alafu sisi umeona utofauti eh?
Klabu bingwa.
Kwa hiyo sisi kuna hatua tumeipanda juu ya USM Alger. Alger pamoja na kwamba yeye ndio bingwa Confederation kwa kanuni, lakini yeye bado kabaki kwenye Confederation, sisi tuko kwenye Champions League. Hatua ya makundi ambayo tunataka kuvuka sisi, tuko kwenye kundi moja na National Ahli ambaye kafungwa na USM Alger, ambaye USM Alger sisi tumemkanda. Tena tumemkanda kibabe, sio kinyonge, tumemkanda kibabe nyumbani kwao, kawacha moto, kafanya kila kitu. Alafu Algeria wale Belouizdad, Algeria sisi ndio tumeenda kumfunga USM Alger, kwani hawana taarifa zetu pale? Wale wa Algeria wanazo, ziache taarifa hizo basi. Timu ya taifa ya Tanzania imefuzu AFCON kwenye mashindano kupitia uwanja upi kama sio kupitia ardhi ya Algeria Uarabuni? Kwa hiyo Algeria pale sisi kuchukua matokeo timu kutoka Tanzania kama sio Yanga basi timu ya taifa ya Tanzania, hilo ni jambo la uhakika, yani la uhakika kabisa. Kwa hiyo hapa wananchi saizi kilicho, yani sisi ambacho tumekipokea, ambacho mimi nakwambia sasa kwa uhakika na nenda nacho kwenye mwezi wa pili, utakuja kunigea majibu. Mechi zetu za nyumbani zote tutakazocheza Benjamin Mkapa, mtu lazima ale chuma, tuchukue alama 3. Mtu lazima ale chuma na tutachukua alama zetu 3 Benjamin Mkapa. Hiyo yani hiyo unataka uwe utaki, Lupaso unatuachia alama zetu 3 9. Yule Kiande yule Kiande unamuona Sumidiama yule ambaye tuanza naye Mgana yule tunampiga nje ndani, kwa sababu tunavyocheza tunacheza kwanza ugenini na Belouizdad, tunakuja na National Ahli Benjamin Mkapa, tunaenda ugenini kwa huyo Medeama. Sasa huyo Medeama tunavyoenda ugenini kwake tunapindua naye nyumbani kama ilivyokuwa kwa Mali msimu uliopita kwenye Confederation, tunaenda kwake afu tunarudi naye nyumbani. Yaani pale tunapoenda kwake tunachukua 3, tunaporudi naye nyumbani tunachukua 3 6. Si umenielewa? Wakati huo tushacheza mchezo mmoja nyumbani, tushachukua alama 3. Hapo za ugenini zile Na National Ahli. Sasa kile ndo tutaenda tukiwa tayari tumeshafuzu, alafu ndo tunaenda kucheza na Al Ahly, tunaonyesha na uwezo. Alafu tunakuonyesha kwamba Al Ahly mara mwisho Cairo ilikuwaje? Unakumbuka mara mwisho National Ahly Cairo?
Nakumbuka.
Paka penalti tunaenda naye.
Banuzi anakosa penalti.
Anakosa Banuzi, msisahau anakosa Oscar Joshua, anakosa Mbuyu Twite. Walikosa penalti watu watatu, akosa mtu mmoja. Sasa penalti zilienda wakati zile za tano, alikosa Oscar Joshua wa kwanza, akaja kosa Mbuyu Twite, alafu baadaye kwenye penalti zile za moja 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 ndo akakosa Saidi Banuzi.
Ile Mbuyu Twite.
Kwa hiyo wewe zingatia kitu ambacho nakwambia leo. National Ahly mara mwisho anaijua Yanga vizuri. Anaijua vizuri kabisa. Sasa ile Yanga aliyokutana nayo kipindi kile cha kina Bin Klebu, kile cha kina Manji, ambayo wachezaji walikuwa kina Donald Ndombo, Ngoma, Haruna Niyonzima, Nkizimana au kina Mbuyu Twite alokutajia fullback Oscar Joshua.
Akina Dilunga
Ile itofautishe na Yanga hii ya Engineer Hersi Said ya Ghalib Said Mohamed.
ya Pacome.
Hii achana nayo. Hii ambayo unakutana na Pacome Zouzoua kiwanjani. Kwa sababu unajua tunaendelea na day day zetu. Kwenye makundi hapo mechi zetu tatu za nyumbani lazima kutakopo tunaenda na mchezaji wa Kitanzania, lazima tuwe na day. Usishangae ikawa ya Mwamnyeto day au ikawa ndio ile tunaweza tukavaa vitambara vya ukapteni pale, au tunaweza tukaenda na za Watanzania wakina Dickson Job the Shark, tukaenda nayo akina Kibwana watoto wa Morogoro, ufupi day, wewe usishangae tukawa tunadidimia chini, au tukaenda tena ya Ally Kamwe day tukatitia tia miwani nini fresh tu.
Kaenda na samaki uwanjani. Godi, wapinzani wenu ni kama wanawacheka hivi, wao wamepata kundi ambalo ni jepesi, lakini nyinyi, sisi tumeona kwenye mitandao ya kijamii.
Mtume Rasuli, nani kakwambia umepata kundi jepesi? Sasa kundi lao, mimi ndo nakwambia kundi la Madunduka lina Wydad Casablanca, timu pekee ambayo imezima ndoto za Madunduka kwenda kwenye hatua nusu fainali ya Champions League msimu uliopita. Wameenda kutolewa pale kwa penati na Wydad Casablanca. Kwenye lile kundi Wydad muhesabie kapita.
Ndio.
Wamebakia wale watatu ambao wale watatu Madunduka mpigie mahesabu na ASEC Mimosas kakutana naye nani, rekodi zao zinasemaje? ASEC Mimosas kakutana na Madunduka. Unaikumbuka ASEC Mimosas ya Stephane Aziz Ki Magician? Unaikumbuka ASEC Mimosas yule mchezaji striker ambaye kaenda Ligi 1 ya Ufaransa?
Konate, Karim Konate.
Konate, unaikumbuka? ASEC Mimosas hiyo ya kina Zougrane, ya kina Pacome, ya kina yao yao ndio ambayo Madunduka wameshindwa rekodi nao. Iache ile Jwaneng Galaxy na Madunduka, ukisikia unakumbuka nini? 3-1 Benjamin Mkapa.
Kuna jamaa mmoja anaitwa
Madunduka anatolewa, jamaa anavua jezi, anashusha na bukta kabisa, afu anakimbia uwanjani anauliza kiko wapi? Sasa wewe unasemaje hilo kundi Madunduka kwao jepesi? Madunduka hawana rekodi nzuri hata na timu moja pale. Pale kwenye lile kundi lao. Hana rekodi nzuri na Raja, hana rekodi nzuri na nani Wydad, hana rekodi nzuri, hana rekodi nzuri na Jwaneng Galaxy, hana rekodi nzuri na ASEC Mimosas. Wewe unasemaje lile kundi lake jepesi kwa yeye na udunduka wake alionao? Kipindi kile ana ubora kidogo afadhali. Sasa hivi kwa udunduka walionao ulivyozidi, yani timu yao ilivyokuwa zidi kuwa mbovu. Hivi unaelewa unapoambiwa kundi jepesi? Yaani ukisema kundi jepesi, kwa mfano sisi Yanga pale tunajivunia Algeria ndio timu tulioenda mara ya mwisho, tumeenda Algeria tumepata ushindi kwenye mchezo wa fainali, itakuwa ua makundi. Tunaenda tena, hatutakuwa wachache kama tulivyoenda mwanzo kwenye ndege ya mama. Ile ndege ya mama sasa hivi tutaikodi kabisa kwa sababu bado haijarudi. Unalijua hilo? Wewe unajua kama ile ndege bado haijarudi?
Mimi najua isharudi.
Kwani mchezo wa mwisho tumecheza na El Merreikh tumeenda na ndege gani? Suda hapo Rwanda. Wakati tunacheza na El Merreikh tumeenda na ndege gani? Tumeenda naye ya Tanzania. Tunachukua lile ndege kubwa lile. Tunaenda tena Algeria. Wale wa Algeria sasa wakisikia Tanzania, yani Yanga kutoka Tanzania, Yanga Afrika. Wa Algeria mara mwisho wamekula chuma pale USM Alger, wakisikia hivyo tayari wananyong'onya. Wajua hapa leo lazima tupaki basi. Sisi tunaenda tunapiga pira letu jingi, tunamdunda mtu, tunachukua alama zetu tatu tunarudi. Au wa Algeria. Nimekwambia kuhusu National Ahly mara ya mwisho taarifa zetu wanazo. Lakini wakijaga Benjamin Mkapa mara ya mwisho ni Nadili Alubu Ali Cannavaro alipiga heda chuma tukaondoka na alama tatu. Kwa hiyo taarifa zetu wanazo National Ahly au Medeama hao ndo, yani unazungumzia timu ambayo tunaenda kuchukua alama zetu za uhakika. Sisi tuna uhakika. Yani si mimi ninavyokuambia ni wakati yani makundi yanapangwa, unaona tumekaa pale juu pale tunaangalia na viongozi. Yani mimi nashangilia. Najua kabisa hapa kwenye makundi tushatoboa, sisi tunaitafuta robo finali. Yani kwenye timu mbili. Wewe jua kwenye lile kundi Yanga na National Ahly ndo wamefuzu.
Kwenye kundi la madunduka hesabia Wydad Casablanca, sawa, na ASEC Mimosas ndio wanaofuzu, kwa sababu ASEC Mimosas hiyo kufuzu yeye anauza wachezaji wote na bado anafuzu kila msimu, kawaida yake kabisa yani.
Shukrani sana ndugu yangu.
Si unanielewa wananchi?
Nimekuelewa ndugu yangu. Sema.
Ambacho nawaomba mzingatie kwa sasa hivi, tumeshapangwa kwenye hatua ya makundi, tunaenda kucheza hili kombe mwezi wa pili. Tarehe zitapangwa hapo katikati, tutapata taarifa vizuri. Ndani ya huu mwezi mmoja, miezi miwili iliyopo, tafuteni pasipoti, tusilaumiane. Tulivyoivamia Kigali ndivyo ambavyo tutavamia Misri, ndivyo ambavyo tutavamia Algeria, ndivyo ambavyo tutaivamia Ghana. Tutaenda wengi na sisi ndo wanajeshi wa ardhini. Algeria si masaa 8 na ndege, sisi tutaenda na basi, hata kama ni siku 10 tutafika na tutaenda kumnyoa mtu. Kiumuhimu pasipoti inayozingatiwa sio ile ya karatasi ya mtihani. Tafuta kitabu kikikunjuliwa kinagongwa mihuri. Msafara wa mabasi zaidi ya 200 tunavamia nchi ya Algeria, tunavamia nchi ya Misri, tunaenda kumtembelea Farao. Yaani Firauni si uko pale? Basi kama kule kulizaliwa Firauni, basi wale mitume walitokea hapa Tanzania. Na ndio maana ukienda Kilwa unakutana na mguu wa Mtume Muhammad uko pale.
Shukrani sana ndugu yangu.
Siku mwema.
Sema ile ya Tata Nyana yule ambayo umeniambia aliuliza kiko wapi ulipiga vizuri sana. Ile ya unaniambia wale wa Jwaneng Galaxy ulipiga vizuri. Yule jamaa akashusha shati na bukta hapo akaona.
Yule jamaa alivua jezi akaitupa kwanza. Alafu akashusha bukta akabakiana kiboksa kile kitaiti kilichobana Jwaneng Galaxy. Alafu akawaambia kiko wapi madunduka? Mlisema mmetuongoza bao 2-0. Kiko wapi madunduka? Madunduka hapo wote hoi chini tabani. John Bocco Rafael akivaa kitambara anashangaa Simba waendi kwenye hatua inayofuata. Jwaneng Galaxy. Bwana, kama wanaweza kulipa kisasi kama ambavyo sisi tumefanya msimu uliopita kwa kila timu, na wao warudie.
Shukrani sana ndugu yangu Godi.
Usiku mwema.
Bwana, huyu alikuwa ni GODY Yanga ambaye tumezungumza naye baada ya kupangwa kwa draw ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mimi ni Sostenes Ndunguru na nyuma ya kamera yuko Ranka. Endelea kuifuatilia Rick Media pale YouTube channel tunasomeka hivyo, lakini Instagram tunasomeka Rick Media TZ, lakini Facebook tunasomeka hivyo hivyo pia Rick Media TZ. Asante sana.